Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior. Kama ambavyo nilikwisha kukwambia kwamba Tanasha Donna Oketch bwana hapa Tanzania hakuja peke yake bali alikuja na Nasibu Junior Tomkaka. Unaona bwana, na watu kutokana na za chini chini ni kwamba alikuja hapa kwa lengo la ku shoot wimbo wa kwake Diamond Platnumz Happy Birthday. Unaona bwana, so ya na sasa hivi bwana hapa kuna picha mbalimbali ambazo zinaonesha Diamond Platnumz bwana akiwa na Nasibu Junior. Inavyoonekana ni kwamba walifanya photoshoot kabisa maalum kwa ajili ya kusherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Na by the way, yes, mtoto na baba mtu aisee wanafanana kweli kweli, wanafanana kweli kweli, ni simba na simba mdogo, ni simba na simba mdogo. Na Diamond Platnumz bwana akaweza kuziposti hizo picha katika muonekano huo mzuri kabisa. Alafu hapa anakuja tu na kuandika kwamba sharing my birthday with my last born, the most beautiful and the best thing I have ever imagined. Anakamtage pale Nasibu Junior, Papa loves you so much king. Unaona bwana, so ya ni kwamba bwana kushare birthday yake na mtoto wake wa mwisho ni kitu kizuri na cha kubarikiwa sana ambacho hakuwahi kukifikiria. Unaona bwana, huyu hapa naona Diva the Boss akaja akaweka emoji ya love lava lava, akaja akasema Mungu awabariki sana isee. Naona hapa huyu akaja Baba Levo akaja akasema happy birthday Baba Lukuga. Huyu mwingine akaja akasema nakuona chawa kama chawa, kwa sababu kwamba Lukuga ni upepo unaovumaga ziwa Tanganyika. Ukikuta ziwani na mtumbwi wako wenyewe ndo unaamua ukupeleke wapi, kozi ni mkali sana, huwezi kushindana nao, hivyo lazima utulie, wenyewe ndo uamue. Ndo maana Baba Levo anamuita Diamond Platnumz Lukuga wa Bongo Flava, kwamba yeye ndo anaamua mziki kwamba mziki upoe au uwe na mshamsha, na wenzie kwamba wanatafuta kwamba wanafata ambavyo anataka yeye. Okay, ndo hata mimi nimejua hapa sasa maana Lukuga ni nini. Huyu hapa huyu akaja akasema king kama king. Huyu akaja akasema the only kid that looks like Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema twins, it feel good. Huyu akaja akasema kwamba he is so handsome like his dad. Huyu akaja akasema umeanza vizuri, umekuja kuharibu kwenye last born. Kwa Kinyakyusa tunasema last born, ogwanyoko. Jamani. Huyu akaja akasema last born tena kwamba Zuchu atupe mtoto tena au kwa nini iwe last born? Yakaja akasema Zuchu ndo nani? Bado tunahonga Tanasha Donna Oketch arudi kwake. Yakaja akasema itakuwa Zuchu katoa mimba lakini bado hawajasema na watasema. Anasema kwamba wanaweza kusema usiku wa manane. Yakaja akasema kwamba mimi nataka kuuliza tu jamani, Mondisi amesema Zuchu anajifungua mwezi wa kwanza. Nataka kujua tu akienda stage hiyo mimba inabaki kwamba nataka kujua tu akienda stage hiyo mimba inabaki nyumbani, mbona haionekani? Ni swala tu jamani. Mulamwa kaja kwa emoji ya Simba. Huyu akaja akasema happy birthday both. Huyu akaja akasema kwamba long live Biggie, let the inspiration continue. Huyu akaja akasema happy birthday Biggie, happy birthday mkubwa, mashallah, happy birthday. Babu Tale hapa juu kabisa namuona anasema kwamba sasa hapo kwenye last born ndo tunaomba maelezo kidogo bwana. Yeye akaja akasema hata mimi nayahitaji bosi, sielewi kabisa. Yeye akaja akasema hata mimi nasubiri maelezo kivipi kuhusu last born, kwa sababu kwamba Zuchu is typing, kwa sababu kwamba tunayejua wa mwisho ni huyu. Yeye akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tale kama Tale, kwa sababu kwamba tunajua vizuri umeumwa iko hivyo. Yeye akaja akasema kwamba atasema tu, yani bado hajasema. Huyu akaja akasema pia kwamba Dida anasema happy birthday King. Joel Lwaga akaja akasema live long. Huyu hapa anajiita nani huyo? Anajiita official Praise akaja akasema happy birthday Big. Huyu akaja akasema happy birthday brother. DJ Mami akaja akasema happy birthday. Lakini pia hapa huyu akaja akasema happy birthday boss. Mwingine pia huyu akaja akasema happy birthday King and son. Akaja akasema wazee wa photoshoot za birthday watu wamezaliwa bwana. Kwa sababu kwamba happy birthday Nasibu. Happy birthday we Simba na wa Masimba Dangote. Akaja akasema kwamba baba yake na baba yake Levo, na mdogo wake baba yake Levo, happy birthday kwenu nyote. Akaja akasema happy birthday imefanana balaa. Akaja akasema imagine ametumia ngoma yake ise. Kwa sababu kwamba kashesha jamani, mahusiano ya Zuchu kama yangu tu, kufosifosi mpaka yafike. Akaja akasema hizi picha tunaweza kuombea mkopo wa Taifa Benki ya Dunia. Akaja akasema pia kwamba happy birthday official Gacha. Akaja akasema grateful farm. Akaja akasema Zara is typing, kwa sababu kwamba we zombie we na Masimba Masimba Dangote. Kwa sababu kwamba anti na okay. Kwamba anasema anti no party like a birthday party cause a birthday party don't stop. Akaja akasema kwamba happy birthday Simba Masimba Dangote. Akaja akasema matajiri wanaposti birthday zao muda wowote, ila sisi wachonga vimbao kwa 10,000 tunaposti sikukuu, kwamba tunaposti usiku usiku wa manane. Mwingine pia akaja akasema Lion, happy birthday big, kwa sababu kwamba wewe ndo Simba la Masimba Dangote. Akaja akasema kwamba I'm Ugandan but please Diamond Platnumz marry Tanasha Donna Oketch, si ndio? Naona bwana. So yeah, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.